Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Nami niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha matukio mbalimbali ambayo yanatufikia hivi punde, na kubwa zaidi ambazo zimeweza kutufikia kwenye dawati letu la Sports Bongo ni kuhusiana na Young Africans kutambulisha kocha mpya anayekwenda kuhudumu kwa msimu ujao wa mwaka 2026 2027. Nikajaribu kumpigia simu miongoni mwa wachambuzi mahiri na hodari ili tuweze kujua wasifu wake na nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao. Si mwingine mwite kocha Manqoba kuelekea msimu ujao. Kwenye line, halo mchambuzi.
Bwana, mambo
Safi, hey. Heri brother.
heri kabisa, heri kabisa ndugu yangu.
Safi bwana. Bwana, taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwa hivi punde ni kuhusiana na mchezaji ambaye ametambulishwa na kikosi cha Young Africans, Manqoba, mwenye historia kubwa na profile kubwa sana. Unamzungumziaje kocha huyu kuelekea msimu ujao wa mwaka 2026 2027? Mengi alishafanya kipindi akiwa yuko na Mamelodi Sundowns. Miongoni mwa trophy ambazo amechukua ni pamoja na kombe la ligi kuu ya nchini Afrika Kusini mara tatu, lakini pia vile vile yeye ndiye aliyewahi kuchukua kombe la African Football League kwa mara ya kwanza tangu imeanzishwa kwa msimu ule ambao walicheza fainali dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly.
Kwanza tukiwa tunazungumzia Man, ni kocha mkubwa mwenye profaili kubwa kutoka kusini mwa jangwa la Sahara.
Manqoba. La Sahara.
Kama ni kocha mkubwa, maana yake Yanga itakuwa amelipa hela nyingi sana kumpata yule kocha. Kusadikika kama atakuwa ni yeye, tetesi zilikuwa nyingi sana kwa Fadlu Davids, tetesi zilikuwa nyingi sana kila kona Yanga, kila kitu chao waliamua kuweka siri kwanza, na sasa hivi tumeona kabisa ni wazi sasa wamemtambulisha kocha mkubwa ambaye ni mienendo yake inafanana na Pitso Mosimane. Kama mienendo yake inafanana na Pitso Mosimane, inawezekana ni wazi kwenye dila kumpata huyu kocha Yanga wamemtumia Pitso moja kwa moja.
Ndio.
Haikuzaniwa kwa quality na ubora wake yeye kocha kama kocha kuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania, kuja kufundisha, lakini kwa quality tukirudi sasa kwenye ubora wake yeye binafsi na ubora wa timu ambayo anaenda kuisimamia kwa hivi sasa na misimamo yake, na ni kocha ambaye mwenye misimamo ambayo imenyooka sana, kocha ambaye asiyopenda kuingiliwa kwenye majukumu yake.
Ndio.
Sasa kwa namna ambayo Yanga imejipambanua na anakuja kukutana na pressure ya aina gani na usajili, hapendi kusajili wachezaji wa oya oya tu. Ni kocha ambaye anapenda kusajili wachezaji ambao watakuja kumpa kitu kwenye timu yake na wakaleta mafanikio makubwa. Ni kwa namna gani sasa anaingia kwenye pressure ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, anakuja kwenye timu ambayo automatically yenyewe inapoanza msimu ni title contender. Na kauli yao mbiu anasema lazima wazifikishe zile 10, alafu ndo angalie wanaweza kumwachia mwingine ama wakaendelea tena. Hiyo ndio pressure ambayo anakuja kukutana nayo. Kwa kocha kama kocha, yeye ni kocha mkubwa na tutegemee kuona sajili akifanya mwenyewe sajili za wachezaji wakubwa ndani ya Dar es Salaam Africans. Usisahau kocha anatokea Green Arrows.
Yes. Ndio.
Maana yake ni nini? Yanga kama wameenda kuzamilia sasa, wanahitaji mafanikio makubwa. Ili upate mafanikio makubwa lazima uchukue kocha mkubwa, sio kocha wa kubahatisha.
Ndio.
Ndio maana wametua Sauzi. Maana yake sasa hivi hapa tunashuhudia sasa ligi kuu ya Tanzania ina makocha wawili wa Kisauzi, Steven Barker pamoja na kocha huyu ambaye ametambulishwa na Dar es Salaam Africans usiku wa leo.
Ndio. Na Manqoba. Ndio. Unadhani kwa profile yake kuna kitu ambacho na kuna haja ambayo Young Africans wamedhamiria kuelekea msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa? Maana miongoni mwa sajili ambazo zimefanyikwa kwa kocha ni kama Young Africans walikuwa kimya kimya hivi, nia na madhumuni yao wanafanya mambo yao kimya kimya, ambao tuliona hii miongoni mwa philosophy ambazo Simba Sports Club walizitumia katika dirisha dogo la usajili. Hakuna mtu ambaye aligundua kitu ambacho kinaweza kikaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwenye dirisha dogo la usajili.
Tutegemee ni wazi hata dirisha kubwa kubwa hili la usajili, maana yake kama wamemchukua kocha mkubwa, maana yake na yeye mara nyingi sana haishi na wachezaji wa bei rahisi niliyokuambia pale mwanzo, kama wachezaji oyaoya, maana yake tutegemea hata usajili wake ambao watakaofanya ni utakuwa usajili wa kutisha, kwa sababu maana halisi tutaendelea kuwashuhudia wa South Africa wakitua kuja kucheza ardhi ya ardhi tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watakuja sana kucheza hapa, maana yake kwamba moja kwa moja mpaka wanaingia kwenye mkataba, kusainishana mikataba, maana yake ni wazi sasa na yeye ana timu zake za kimkataba na kuna wachezaji wake ataingia nao, au tuendelee kuwashuhudia. Maybe tunaweza tukamkuta Peter Shalulile akisimama akichukua nafasi ya Prince Dube, hilo you never know, unaona linaweza likatokea kwa sababu ni mchezaji ambaye ni matured player, japokuwa ameachwa na Mamelodi Sundowns, lakini kwa ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati na anaweza kuisaidia timu kama Yanga Peter Shalulile.
Ndio. Ni kweli.
Na wachezaji wengine ambao tunaweza kuwashuhudia akiwachukua na kuja kumpa mafanikio kama kocha na kuwapa mafanikio wana Yanga.